Na impact gani kwenye game? Katoa bonge la assist hapa leo kwa Clement Mzize. Kwa watu wanaojua mpira hawatachambua tukio, watachambua performance ya Aziz na mchango wake kwenye ushindi.
Kile anachokifanya Clement Mzize ALLY kinapandisha dau na thamani yake kama mchezaji kwenye klabu.
Kamwe.
Kwanza nilikuwa nimekaa jukwaani hapa, nafikiri ilikuwa ni Mfuko sijui yule. Aliingia kidogo tafu kwa Mzize. Nikapaza sauti jukwaani, mwambia Mfuko taratibu, unachezea bilioni 5 hiyo.
Ala, kwa bilioni 5.
Nilipata sauti nikaambia nani Mfuko taratibu unagusa bilioni 5 hiyo. Kwa hiyo nenda kwa akili, nenda kwa adabu zote. Unajua thamani ya Mzize sasa hivi ni sawa sawa na thamani ya nusu fainali ya Champions League. Yaani anayecheza nusu fainali ya Champions League kiwango atachokipata ndio kiwango ambacho thamani ya Mzize tunakipata sasa hivi.
Kwa thamani imepanda.
Bana, leo uwanja ulipendeza.
Kuna maua eh?
Naona saa hizi hapa.
Maua yapo.
Hebu naomba mniruhusu.
Au ulikuwa umezoea yale ya Morocco?
Kamwe.
Hapana.
La mwisho, Young Africans tangu mwanze kutumia uwanja wa KMC, mechi nyingi za hapa mmefunga kuanzia goli 4 kwenda juu. Siri ni nini?
Unataka kusemaje?
Siri ni nini?
Semaje, kuna miaka ulisujudu, ukamwaga maji, ukafanya vitu vingi sana.
Mtanielewa mwisho wa msimu. Saa hizi bado. Hizi nini taziendelee. Tutaelewana mwisho wa msimu. Gari yangu inatoka au sio yangu? Imefananisha?
Sasa hivi
Vice imefananisha. Morocco.
tunaambia hujaingia uwanjani, hujaingia kwenye ukumbi.
Hivi kweli mtu na akili timamu kama mimi niende nikabishane na Hashimu Ibwe?
Uliishia nje.
Kweli jamani, mtu kama mimi na akili zangu timamu nibishane ambaye mtu tukisimama hivi tupige picha za passport size yeye haonekani.
Nasema uliishia nje.
Sasa nibishane naye Hashimu, tusimame hivi afu pigwe picha ya passport size anaonekana?
Kwani wewe na yeye mrefu wewe?
Hata nywele haitaonekana. Sasa nibishane naye?
Acha basi.
Hapana, mwacheni. Kiwango cha kimo chake ndio kiwango cha maarifa yake. Kwa hiyo tumsamehe tu.
Experience ilikuwaje kule Morocco? Tupe ALLY Kamwe, maana tukio kubwa sana.
Sasa sio leo, ina siku yake maalum, nitawaita niwaelezee, kwa sababu inaanzia experience kwanza ya ndege, kukaa business class. Hamjai kukaa, usishangae, business class sio mchezo.
Semaji business class kawaida basi.
Wewe ushakaa business class?
Nishakaa sana.
Haya, juisi wanagawa kwenye kombe gani? Cha plastiki cha udongo?
Mambo mengi lazima tuambie na itoka kidogo.
Ndo nitawaita, nitawaelezea kila kitu, msio na wasiwasi. Naandaa siku maalum ya kuwaita kuja kuwaelezea hili jambo la Morocco.
Ofisi zile pia za president.
Nimefanya mawasiliano na kituo kimoja cha habari, nafikiri kimekubali, na hiyo umoja wa online. Tafuteni wachambuzi ambao wanabishabisha hili jambo, niiteni kwenye huo mdahalo. Yaani mtu yote ambaye anaandika andika muiteni. Mwambie sisi kama umoja wa online media tunataka tufanye mdahalo na msemaji wa Yanga. Uko tayari? Kama yuko tayari mleteni mbele.
Na Hashimu wewe.
Waache kujifanya Hashimu hajui kitu. Mbona hata jambo Hashimu Ibwe?
Sisi tuta organize.
Wewe organize mchambuzi yoyote ambaye ana wasiwasi na maoni yake waeke mbele, mimi nitakuja kuzungumza nao.
Mimi wote nawafahamu.
Wasichambue kujificha ficha pembeni wakati mimi nipo na mimi nimeenda na mimi nimeona.
Fanye mdahalo live.
Sasa usifanye kama unachambua pepo na moto kwamba umesoma tu kwenye kitabu. Nachambua Morocco ICA, mimi nimefika nimeona. Kwa hiyo mimi nitawaelezea ambacho nimeyaona.
Pale live nyumbani.
Na pia una kipi cha kuambia mashabiki kutokana na ushindi wa leo?
Mashabiki wa Yanga wote waliokuja hapa, wote hawa, malengo yao ni kuiona Young Africans inachukua ubingwa wa ligi. Na ndio tunachokitafuta hicho. Kwa hiyo kutoka sasa hivi mechi zinazofuatia mbele, mechi ni back to back, tunakwenda kupambana kuhakikisha tunashinda hizo mechi, tukae kwenye mazingira mazuri ya kuchukua ubingwa. Hakuna story nyingine kwa sasa hivi. Sasa hivi ni ubingwa tu sha.
Mnaongoza mpaka sasa, mnaongoza ligi ndio, na pia wapinzani wenu pia watacheza.
Yanga haina mpinzani. Yanga haina mpinzani kwenye ligi hii. Yanga inashindana na rekodi zake, Yanga inashindana na takwimu zake. Sisi mabingwa watetezi tunashindana kutetea ubingwa wetu. Hatuna mpinzani mwingine wa kusumbua kichwa.
Basi maji ulisema jana baada ya birthday ya Max, leo zawadi yake ataipata hapa.
Kapata tuzo hiyo. NBC nafikiri walinisikia.
Ameipata man of the match, lakini pia amesababisha penalti mara baada ya kwenye majeraha.
Na ka assist pia goli la Musonda. Kwa hiyo kapata tuzo yake ya man of the match. Unajua unapoelekea Machi 8, unavyoelekea Machi 8, alafu Max anazidi kuchanganya.
Kuna maono eh?
Hebu niacheni.
Kumbe kuna Machi 8 mnaiwaza.
Maji Israel Mwenda anaimudu vipi nafasi yake mpya siku hizi?
Nafasi ipi mpya ya Mwenda?
Anacheza pamoja na Kibwana Shomari, wanaanza wote kwa pamoja.
Amna, ni mipango tu ya mechi, sio kwamba ni nafasi yake, ni plani ya mechi. Mwalimu alihitaji leo aanze Israel, Pacome kidogo apumzike, amepumzika na Israel amekuwa na mchango wake, Pacome kaja baadaye kawa na mchango wake. Nilimuona yule goalkeeper anaitwa nani yule Chalamanda.
Chalamanda.
Eti Pacome kashika penalty ameenda kumtisha eti. Eti Pacome wewe. Jamani. Yaani yule Chalamanda Pacome kama anakubali Chalamanda, safari Kagera nafikiri ataondoka kesho asubuhi. Kama atakubali kesho asubuhi tuje KMC hapa.
Apige tena.
Mipira 50 ya Pacome akidaka hata mmoja nampa milioni 2.
Semaje?
Mwambieni Chalamanda safari yao itakuwa alfajiri sana.
Wale wawili na Azizi.
Pacome nasema.
Pacome.
Yaani Chalamanda kama ana wasiwasi Pacome kabahatisha. Kesho asubuhi tudamke naye hapa.
Mipira 50 akidaka hata mmoja Pacome.
Anapewa hela na msemaji.
Nampa milioni 2 mimi. Mwambieni Chalamanda akikubali aje.
Anasema msemaji.
Muaini mwambieni. Yeye anamtishia Pacome. Kwa mtu ana bleach hapo unamtishia?
On paper hawa wanahitaji tu draw. Kwa hiyo Yanga itakiwa aingie aseme mimi nataka matokeo huu mchezo. Unaona, asionekane kama amekwenda kushinda, lakini ameingia kwenda kucheza mchezo as if kama tayari ameshashinda.
Young Africans ambao tumeiona mechi ya TP Mazembe na Al Hilal sio hii ambayo tumeiona leo, Doctor.
Hawa jamani wagumu. Unajua Waarabu wana tekniki nyingi. Umeona leo wanapoteza mpira, wanafanyaje? Hizo ni mbinu za uwanjani ambazo zinasaidia kupoteza mpira na kushinda game. Wamekuja kabisa, wanajua hapa sio nyumbani kwetu. Obvious Yanga atajaza mashabiki wengi, kutakuwa kuna atmosphere tofauti. Wanafanyaje? Wapo yatima, wacheze mpira aina gani? Ndio huo mpira wa kukaa nyuma, wanashambulia kidogo, wanarudi wote nyuma, wanashambulia kidogo, ndio tactical approach ambayo wamekuja nao hawa, na wao yes imewasaidia. Unaona muda mwingi wako eneo la nyuma. Sasa nyie baada ya kufanya build up base, mwanze build up haraka haraka, transition haraka haraka, msogee kwao, mnaanza zile moja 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 mbili tatu za mashabiki washangilie, hazisaidii. Unaona wanapiga piga moja moja, mwisho wa siku wamequalify MC aje ameenda hatua inayofuata. Kwa hiyo sisi tumebakia kuwa Simba Sports Club, tumebakia kuwa baba wa taifa hili na mkombozi sahihi wa taifa hili ambalo mwaka huu linaingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kikubwa kwamba niwaambie tu, juzi wewe nifanya interview nikamwambia Simba ndio role model wa vilabu barani Afrika kwa ukanda huu wa CECAFA. Sisi ndio tumebakia kwa wakubwa na baba, kwa sababu pekee yetu tumebakia. Tumeanza wengi, tumeanza wengi, tumeanza wengi, mwisho wa siku alibakia nani? Ni Simba Sports Club peke yake.
Na huu ndio wakati
Huyu ndio mwanaume wa kweli ambaye unaweza kumwekea mke, kubeti mke na mke asiliwe, unaweza kumwekea nyumba na nyumba isiondoke.
Young Africans kama angeshinda leo angemishusha kwenye ile ubora pale, Dr.
Sio kweli, sio kweli.
Mo.
Wao wana point 31 CAF ranking, sisi tuna point 39.
Namna ambavyo
Maana yake hata wangeshinda leo wangekuwa na point 36, wangeingia kwenye top 10. Na maana wangekuwa nafasi ya 9, wasingekuwa nafasi ya 6 au ya 5. Sisi tunawashinda, umeelewa?
Wewe mpira unaujua.
Kwa hiyo yule ambaye kwa sababu alikuwa anadanganya, hajui mpira.
Wewe mpira unaujua. Wewe mpira nini level gani?
Bahati mbaya na nyinyi waandishi wa habari mnadanganya, mfuatilii.
Mpira level gani? Nini mshe kumuona Simba kashuka nini robo bingwa.
No data, no right to speak. And if kama unataka data, unataka kufanya research.
Kashuka robo finali. Wewe umefika robo finali. Robo namwambia umetoka nini hapo?
Ukifanya research ndio unapata hii data.
Umeingia robo finali.
Yanga na alama 31.
Mimi klabu bingwa lini nimetoka
Wao wangeshinda kupata alama 5. Zingekuwa 36, wangeingia top 10 ya vilabu barani Afrika.
baba. Huwa anajua mpira. Huo mpira anajua.
Kwa hiyo wangeingia nafasi ya 9 kutoka nafasi ya 13.
Kuna mchezo wenu kesho Dr. Mo wa kumaliza kundi na Constantine.
Wa kujifurahisha, sema kujifurahisha. Rudia, sema kujifurahisha.
Ule mpira wa kujifurahisha.
Sema kujifurahisha.
Mna mchezo wenu kesho wa kutimiza kundi na Constantine.
Tushashinda,
Wa kujifurahisha.
Dr.
tushashinda.
Mo.
Wa kujifurahisha. Tuendelee.
Ni mchezo wa Pengine kwako wewe sasa leo wapinzani wamefungwa kwenye nyie, pengine kesho ndio siku yenu ya kujidai.
Wa kujifurahisha, tuendelee. Sisi tayari tuna raha. Nishawaambia siku ile tangu Simba wafuzu away pale Angola dhidi ya FC Bravo ni Makuizi. Niliwaambia jamani, sisi ndio timu pekee ambayo tuna uhakika tumeenda tumequalify na raha tumeanzia hapa. Wenzetu mpaka dakika hii hawana uhakika. Nadhani mmeona walikuwa pia calculator na calculator lazima expire. Umeona calculator zime expire.
Zimeexpire kweli.
Watu wanakuta mezani pale mwisho siku hajafanya kazi. Simba Sports Club iheshimike. Haya mashindano sisi ndio mabingwa.